أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. سورة البقرة الآية 183. Kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuonana tena katika Ijumaa ambayo tuko ukingoni na mwisho mwishoni mwa mwezi wa Rajab, mwa mwezi wa Shaaban, na kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi wa kipekee katika miezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa tunaikaribia Ramadhan na funga ya Ramadhan ambayo kwa kweli inahitajia maandalizi, nimeona khutba yangu niipe jina la al-isti'dadat liistiqbali shahri Ramadhan, maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Katika maandalizi haya, unaporudi katika sheria zote na katika ibada zote ndani ya Uislamu, huwa Mungu ameweka utangulizi. Kwanza ukirudi kwenye maumbile, hali ya dunia, mabadiliko yanayotokea, Mungu ameweka utangulizi. Lakini na vile vile unavyorudi katika ibada zilizoko ndani ya dini yetu ya Uislamu, nao unapata vile vile Mungu ameweka maandalizi kabla ya ibada fulani. Kwa mfano, ibada ya swala za siku zote, hauwezi kuswali swala ya adhuhuri mpaka maandalizi ya swala ya adhuhuri yakamilike. Katika maandalizi ya swala ya adhuhuri ni wakati wa adhuhuri kufika, ambako ni kupinduka jua. Katika maandalizi ya swala ya adhuhuri ni udhu. Hauwezi tu ukaingia katika swala kabla ya kufanya tahara ya mwili na roho. Hayo ni maandalizi ambayo yanakupelekea kwenye swala. Lakini vile vile ibada ya hija, kwa wale ambao Mungu amewapa uwezo, hawawezi kufanya ibada ya hija baada ya kuwa hija imekuwa ni lazima kwao, ila baada ya kutanguliza maandalizi, mukaddima, maandalizi ya kuandaa passport, maandalizi ya kujiandaa vyakula vya kule, maandalizi ya kuachia familia yako hapa itaishi vipi, ndiyo uanze msafara wa ibada ya hija. Lakini vile vile katika mapambano na maadui wa Uislamu, Vile vile Mungu akatutaka tujiandae, wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa, wale wanaopambana na Uislamu lazima muwatengenezee maandalizi. Kwa hivyo ibada zote ukijaribu kuziangalia kabla ya kuzifikia kunakuwa na maandalizi. Sasa na hivyo hivyo ibada ya funga ya Ramadhan kabla ya kufika, Mungu ametutengenezea maandalizi ili isije ikawa ni kitu cha ghafla. Inapoingia Ramadhani ikawa mambo yamekuwa ni mengi mpaka yanakushinda kuyakontroli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chini ya uangalizi na usimamizi wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akatuwekea maandalizi. Katika maandalizi hayo, angalia virozo na maajabu. Mwezi wa Rajab ni katika miezi ambayo ni sunna mno kufunga. Siku nyingi zinafungwa, bali tumeona baadhi ya riwaya za kufunga mwezi mzima wa Rajab, kana kwamba Muislamu anaandaliwa kwenye kuifunga Rajab isiwe ni jambo zito kwake inapoingia mwezi wa Ramadhani. Na zikaja hadithi nzito nzito zinazoelezea umuhimu na uzito wa kufunga mwezi wa Rajab. Naomba nisome maneno haya ya Mtume Muhammad kwa ulimi wa al-Imamu Musa ibn Jaafar al-Kadhim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Anasema, man swama yawman min rajabin tabaadat anhu an-naru masira sanatin, mtu mwenye kufunga siku moja tu ya Rajab, mtu huyo moto wa Jahannam utakuwa mbali naye mwendo wa safari ya mwaka mzima. Mwendo wa safari ya mwaka mzima. Kwa nini kuhimizwa kufunga Rajab? Ni kwa sababu ya wewe kuandaliwa mwezi wa Ramadhani unapoingia, funga kwako liwe ni jambo la kawaida. Lakini si Rajabu tu, na mwezi wa Shaaban ambao mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kana yadabu ala siyamihi wa qiyamihi, ilikuwa ni mwezi akiufunga mno, na baadhi ya riwaya zinatueleza alivyokuwa akihimiza au zinavyozungumza umuhimu wa kufunga miezi miwili, mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Aya yote ni katika kukutengenezea mazingira mazuri ya kwamba ukiingia mwezi wa Ramadhan, funga kwako wewe sio jambo zito, sio jambo la kutisha, funga ni jambo la kawaida. Riwaya nyingi zikapokewa umuhimu wa kufunga mwezi wa Shaaban. Katika hadithi hizo ni maneno ya Alimamu Sadiq anaposema, bali ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, man sama yawman min shahri wajabat lahu aljanna, mwenye kufunga siku moja katika mwezi wangu, yani mwezi wa Shaaban, mtu huyo hakuna sababu ya kumfanya asende peponi. Haya yote ni katika kulea na katika kumtengeneza mtu anapofunga mwezi wa Shaaban, amejitengenezea mazingira ya kwamba Ramadhani ni kitu cha kawaida. Lakini jambo la kujiuliza, kwa nini kuna swala nyingi vile vile ambazo zinatakiwa ziswaliwe ndani ya mwezi wa Shaaban, ukiacha habari ya funga ambapo inakutengeneza wewe mwezi wa Ramadhani unapoingia unaonekana ni mtu wa kawaida, una uwezo wa kufanya kazi zako.
Unao muda wa kwenda kazini, unawajibika kama kawaida. Funga sio virozo kwako kushinda msikitini kulala, la, sio makusudiwa ya funga hayo. Funga isiwe ni sababu ya kukuzuia kuwajibika kwa kutafuta riziki ya kila siku. Lakini kuna maandalizi mengine unaposoma mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Maandalizi gani? Maandalizi ya swala za sunna kwenye mwezi wa Rajab na kwenye mwezi wa Shaaban zimejaa swala za sunna inazotakikana Muislamu aziswali ndani ya mwezi huo. Swala za sunna nyingi zilizojaa inazotakikana Muislamu aziswali. Kwa nini aziswali? Ni malezi ya kumtengeneza ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuna maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Haya maneno yako ndani ya mwezi wa Ramadhan. Yoyote ndani ya mwezi wa Ramadhan atakayesimama katika swala kwa ajili ya Mungu na kutaka malipo kwa Mungu, si kwa mtu yoyote, mtu huyo makosa yake yote aliyoyatenda na atakayoyatenda Mungu humsamehe. Sasa ibada hii utaweza kuifanyaje? Sayyiduna Muhammad, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wakatufunza ibada ambazo tukizifanya ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban, swala ambazo tukizifanya litakuwa ni jambo jepesi na jambo la kawaida kwenye mwezi wa Ramadhani mtu kusimama akatekeleza kinachotakikana kuswaliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika sunna za mwezi huu wa Shaaban ni kuswali rakaa 50 ambazo unaziswali rakaa mbili mbili na zina thawabu nyingi mno, na katika malipo yake ni mtu kutatuliwa changamoto zake alizokuwa nazo duniani. Sasa ibada, swala hizi ni nyingi ukiziangalia ndani ya mwezi wa Rajab na ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini zinataka zitulee. Ikiingia Ramadhan, tukumbuke katika riwaya maarufu na mashuhur ambayo maulama wetu wameisherehesha vizuri kwamba ni sunna kuswali ndani ya mwezi mzima wa Ramadhan 1000 rakaa, rakaa 1000. Ni sunna kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani rakaa 1000. Sasa maulama wamejaribu kuzichambua chambua vizuri. Kumi la kwanza unaswali rakaa ngapi? Kumi la pili rakaa ngapi? Kumi la tatu rakaa ngapi? Na zile siku tatu za Layali al-Qadri ambazo kila siku unaswali rakaa 100. Jumla ukizijumlisha ndani ya mwezi wa Ramadhan utakuwa umepata rakaa 1000 za sunna ambazo malipo yake ni makubwa mno. Kwa hivyo wafuasi wa Ahlul Bait, sisi Mashia, kumbe tuna rakaa nyingi hata kuliko wale wanaoswali tarawehe, hata kuliko wale wanaoswali tarawehe. Rakaa zilizo kwetu ni nyingi mno. Hizo ni zile 1000 tu, na kuna nyingine za kila siku. Na hili napenda kuwatanabahisha Mashia kwamba sisi Mashia sunna sio duaul iftitaha tu, la. Sunna sio duaul iftitaha tu, la.
Tunazo rakaa nyingi za kuziswali kila siku. Huenda ikawa tofauti yetu sisi na wasiokuwa mashia ni kuziswali swala hizi za sunna zikiwa jamaa, ambavyo Mtume hakufanya hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo napenda kuwatanabahisha mashia wenzangu, wafuasi wenzangu wa Ahlul Bait, kwamba mwezi huu wa Shaaban kumekuwa na sunna nyingi, rakaa nyingi za kuziswali, ni kuwatengenezea mazingira. Si sawasawa mfuasi wa Ahlul Bait ndani ya mwezi wa Ramadhan awe hasimami usiku, si sawasawa. Si sawasawa mtu anayeitwa Shia siku nzima ya Ramadhani inapita haswali hata rakaa 15, hata rakaa 30 hafikishi, si sawasawa. Yani kana kwamba kwenye kichwa chetu ukishamaliza dua uliftitah ndio umemaliza kila kitu. La, man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar. Na wenyewe Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala wa ali Muhammad, ambao ndio tunajifaharisha nao kuwafuata baada ya Mtume. Tunaye kipambo zainun lilabidin wa sayyidun lissajidin, kipambo cha wenye kufanya ibada, kipambo cha wenye kusujudi, Sayyiduna Zainul Abidin, imamu wanne salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye alikuwa akiswali kwenye mwezi wa Ramadhan kila siku inayokwenda kwa Mungu rakaa 100. Allahu akbar! Rakaa 100 hizi ukifika wakati wa sehemu ya tatu ya mwisho ya usiku, saa 9 saa 10, anasimama anamlilia Mungu kwa dua nzito na kubwa, duau Abu Hamza Athamali, wama adraka ma huwa duau Abu Hamza. Dua nzito, maneno mazito akiyasoma mwenyewe Zainul Abidin ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, baada ya kusimama kila siku rakaa 100. Sisi tunaojiita mashia, ushia si jina, ushia si kutamka, la, ushia ni vitendo. Naomba mkasome kitabu kinachoitwa Sifatu Shia cha mwanawachuoni mkubwa katika maulama wetu Asheikh Saduq Ibn Babawaihi Al-Qummi rahimahullah, akieleza sifa za mashia. Alafu kule utajiona wewe ni shia kweli au ni mtu unampenda mtume na watu wa nyumba ya mtume. Ushia ni daraja kubwa, si daraja la kawaida. Nikupe tu maneno ya Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasemaje? Anasema shi'atuna ashabu 51 rakaa. Moja tu, kipande kimoja hiki. Mashia wetu, shia ni yule mtu ambaye kwa siku anaswali rakaa 51. Haitaki salawatu hiyo. Shia wetu, shia ni yule ambaye kwa siku ana rakaa 51, rakaa 8 kabla ya swala ya dhuhuri, rakaa 4 za dhuhuri, rakaa 8 kabla ya alasiri, rakaa 4 za alasiri, rakaa 3 za magharibi, rakaa 4 baada ya magharibi, rakaa 4 za isha, rakaa 1, rakaa 2 baada ya isha, rakaa 11 za swalatu laili, rakaa 2 kabla ya asubuhi, rakaa 2 za swala ya asubuhi, jumla rakaa 51. Al-Imamu Sadiq anasema anayefanya hivyo ndiyo shia wetu. Sasa Ukijiona bado kuna mambo hayo huyafanyi, wewe jiite mfuasi, unawapenda Ahlul Bait na una malipo makubwa kwa sababu ya kuwapenda, salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo itakuwa ni aibu, ni jambo la kusikitisha ndani ya mwezi wa Ramadhan sisi tunaoitwa mashia hata swalatu laili hatuswali, saa 10 inafika bado tumelala. Itakuwa tuko tofauti na wale ambao tunajinasibisha nao. Lakini jambo la pili na la muhimu na zito la tatu, afwan, ndani ya mwezi huu wa Shaaban tunaona kwamba tumekokotezwa mno kuleta dhikri. Kwa mfano istighfar, kuna riwaya nyingi, muda hauturuhusu, za umuhimu wa kuleta neno astaghfirullah, Mungu naomba unisamehe madhambi yangu yote niliyoyatenda. Lakini dhikri ya la ilaha illa Allah tumeona imetiliwa mkazo mno ndani ya mwezi wa Shaabani. Kwa nini? Why? Kwa sababu inakuja Ramadhan. Ramadhani ikashaingia, kinachotakikana ni nini? Waja'al lisani bidhikrika lahija wa qalbi bihubbika mutayyama, ndicho kinachotakikana. Ikishaingia Ramadhan, huu ulimi huu mdomo huu hauna inachokitamka ni la ilaha illa Allah, astaghfirullah, subhanallah. Hauna inachokitamka isipokuwa ni kumtaja Mungu tu. Na ndiyo maana tumefunzwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, anapokushambulia Kariakoo mjinga, umekutana na mtu mjinga akakushambulia, anakutukana wewe mpumbavu, usijibu, mwambie mimi nimefunga. Lete, mtaje Mungu. Mimi nimefunga, samani bwana, mimi ninafunga. Unamtaja Mungu. Ulimi wote kazi yake ni Mungu. Waja'al lisani bidhikrika lahija. Alafu virozo na maajabu, waangalie Waislamu utulivu wanaokuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhan. Unajua siri yake nini? Siri yake ni kwa sababu ya kumkumbuka Mungu na kumtaja Mungu kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhan, unapatikana utulivu. Hata asiyekuwa na kibarua pia anafunga na riziki atapata. Hata asiyejua atakula nini, lakini anafunga, jioni kikombe cha uji hatokosa. Utulivu wanao. Why? Kwa sababu ndimi, vitendo, miguu, mikono, yote kazi yake ni kumtaja Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mungu anapotawala kwa mtu, basi hupatikana utulivu, hupatikana kheri. Kwa hivyo kumtaja Mungu tunakofunzwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban ni kwa ajili ya kutuandaa mwezi wa Ramadhani utakapoingia. Ndimi zetu haziwezi kutukana, ndimi zetu haziwezi kuzungumza tena maneno machafu. Kinachotoka kwenye kinywa chetu ni yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jingine zuri na la ajabu kabisa ukilisoma kwenye mwezi huu wa Shaaban, tunaambiwa ni kutoa sadaka. Na ukitoa sadaka mwezi huu wa Ramadhan, riwaya zinasema ya kwamba Mungu anaharamisha mwili wako na moto. Mwenyezi Mungu anaharamisha mwili wako na kwenda motoni. Waman tasaddaqa bisadaqatin fi Ramadhan rabbaha Allahu ta'ala kama yurabbi ahadukum fasila hatta yuwafi yawma alqiyama waqad sara mithla Uhud. Allahu akbar. Unapotoa sadaka yoyote, iwe ni kubwa ni ndogo, ndani ya mwezi huu wa Shaaban, Mungu sadaka ile anaiangalia kwa macho mawili na anaitunza, anaikuza mpaka siku ya Kiyama ukifika imekuwa ni kubwa kama vile jabali la Uhud. Uzito na umuhimu wa sadaka ndani ya mwezi wa Shaaban. Kwa nini?
Ni kwa sababu tunaingia Ramadhan. Ramadhani sadaka ndiyo mahala pake. Mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, anatupa amri ya kwamba toeni sadaka kuwapa mafakiri. Amri, toeni sadaka kuwapa maskini ndani ya mwezi wa Ramadhan. Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, hakikisheni ndani ya mwezi wa Ramadhan mnatoa sadaka kuwapa mafakiri na kuwapa masikini katika community zenu. Kwa hivyo tunapohimizwa sadaka Shaaban, tunalelewa ndani ya mwezi wa Shaaban kuweza kutekeleza amri hizi. Na katika riwaya yoyote, mwenye kumfuturisha kwenu nyinyi, mwenye kufunga muumini yoyote ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ya tendo la kumfuturisha mtu, basi Mungu thawabu zake ni kama vile thawabu za kumwachilia huru mtumwa, thawabu za kutoa sadaka, za kumfuturisha mtu ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na si hivyo tu, lakini mtu huyo husamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya katika maisha yake. Na maswahaba wakamuuliza Mtume, lakini sio sisi sote tunao uwezo wa kutoa sadaka? Mtume akasema, hata ubale wa tende, chukua tende, gawa pande mbili. Hongera kwa wale Wazaramu nao waona mwezi wa Ramadhan wanaandaa maji haya ya Dawasko tu, lakini wanayaweka kwenye friji, yanakuwa baridi safi kabisa. Wanasimama kwenye milango ya misikiti, unapofika muda wa kufungua maji yale huyachukua wakawapa watu waliofunga. Hongera kwa Wazaramu wanaofanya tendo hilo. Ni maji hayahitaji gharama yoyote, lakini ni jambo kubwa mno analolifanya mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kabla ya mwisho ni jambo, ukisoma mwezi wa Shaaban tumekokotezwa mno dua. Muda hauniruhusu, ningewasomeeni munajatu Shaabaniya. Allahu akbar, dua maalumu ya kumsemesha Mungu ndani ya mwezi wa Shaaban, maneno mazito na dua nyingi nzito nzito. Sitosahau dua au swala tunayoisoma kila siku jioni au baada ya kupinduka jua. Wenyewe maimamu taban, kwa maelekezo ya Mtume wanamuomba Mungu, Mungu ufanye moyo wangu siku zote unakutii, umegubikwa ni utii wako wewe. Wa'mur qalbi bita'atik, na Mungu usije ukanifedhehesha kwa sababu ya kukukosea. Wala tukhzini bimaasiyatik warzuqni muwasata man qattarta alayhi min rizqik. Mungu nipe uwezo, masikini, mafakiri, wajane, watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, wenye matatizo, niweze kutatua changamoto zao. Allahu akbar. Wa'mur qalbi bita'atik wala tukhzini bima'siyatik warzuqni muwasata man qattarta alayhi min rizqik. Ndugu zangu, dua hizi zote ni kutuandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani uliogubikwa ni maombi mengi na dua kubwa kubwa nzito. Sintosahau duaul iftitah, sintosahau dua ya Abu Hamza Thamali, sintosahau dua ya Jaushanul Kabir na dua nyingi, turathi iliyokuwepo ndani ya Ahlul Bait, ndani ya Shi'atu Ali Muhammad, ambayo huwezi kuipata kwa mwingine, kwa sababu mashia Uislamu wao waliuchukua kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali kupitia kizazi chake, walipitia mlangoni na wasiokuwa mashia wakapitia madirishani.